Hello vipenzi, mambo vipi? Natumai uko safi na mimi pia niko safi kabisa. Karibu katika chaneli yako nzuri, na kama ni mgeni hakikisha umebonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mengine mbalimbali. Na leo nitakuwa na somo zuri sana ambapo nitazungumzia kuhusiana na limbwata la toto la ndizi. Limbwata la toto la ndizi ni kwa ajili ya wanawake na wanaume. Inaweza kufanya kwa mwanaume na unaweza pia kufanya kwa mwanamke. Hili ni limbwata nzuri sana na ni limbwata hatari sana. Nadhani kama unavyoona hapa, hili ni toto la ndizi ama kwa lugha nyingine linafahamika kama nana. Baada ya ndizi kuchanua, hushusha toto la ndizi lenyewe kama inavyoonekana hapa. Na hili hutumika kama limbwata katika dawa za asili kuweza kuweka mvuto wa mapenzi, lakini pia mwanaume ama mwanamke wako akung'ang'anie. Na linafanywa wakati wa tendo la ndoa. Na maanisha unapofanya limbwata hili, unatakiwa uwe na mwenza wako katika kitendo cha tendo la ndoa. Kwa yule ambaye ana mwenza wake ambaye yuko mbali hawezi kutumia limbwata hili, labda kwa kutumia kuogea pamoja na dawa za mvuto. Lakini kwa yule ambaye yupo karibu na mpenzi wake, anaweza kutumia limbwata la toto la ndizi na mambo yakawa mazuri kabisa. Namna ya kufanya, unatakiwa kuandaa toto la ndizi kama lilivyo la kwangu hili hapa. Hakuna kitu kingine ambacho unatakiwa kukiandaa zaidi ya asali peke yake. Hakikisha unatafuta asali yako nzuri, asali mbichi ya nyuki wadogo. Lakini kama ukikosa asali ya nyuki wadogo, unaweza ukatumia tu asali ya nyuki wakubwa, haina shida. Kitu cha kufanya, utakuja kumenya toto la ndizi maganda yake kama yanavyoonekana haya hapa. Kwa hiyo utatumia maganda yake haya tu. Unapozidi kufungua toto la ndizi, ndani kunakuwa na ndizi changa kama hivi, ama maua yake kwa lugha nyingine pia, lakini haya hayana kazi yoyote ile. Kwa wale ambao ni wanawake ambao hawapati wapenzi ama wamekuwa hawatongozwi, haya ndio yanatumika kwa ajili ya kuleta mvuto kwao kwa kutengeneza dawa yake, lakini sitozungumzia leo. Nitazungumzia kwa kutumia maganda yake haya kwa ajili ya kuweka mvuto, lakini pia limbwata kwa mwanaume wako ama mwanamke wako. Sasa baada ya kuondoa maganda haya, utayanika juani kabisa. Ndani ya siku 3 mpaka 4 yatakuwa yameshakauka. Huwa yanakauka mapema sana. Nategemea na jinsi utakavyoyaandaa. Unaweza ukayakata vipande vijidogodogo ili kuweza kuyafanya yakauke upesi. Lakini ukishatengeneza unga wake huo, jinsi ya kutengeneza ni kuanika vizuri, yakikauka kabisa utatonga katika kinu. Usije ukatumia kitu kingine chochote. Sharti la dawa hii utwange katika kinu. Kwa hiyo utatonga katika kinu, alafu utachekecha na kupata unga wake. Chekecha kwa kutumia kichujo chochote kile ambacho unahisi. Baada ya kuchekecha utapata unga ambao ni laini kabisa kwa kutumia toto la ndizi. Sasa huo unga unatakiwa kuwa nao na kuhifadhi kwa sababu una matumizi mengine mengi mbalimbali ambayo nitakuja kuelekeza katika video nyingine zinazokuja. Kwa hiyo utakuwa nao na utatumia kwa matumizi mengi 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 mengine. Baada ya kupata unga wako huo mzuri, sasa kwa wewe ambaye ni mwanamke utachukua huo unga alafu utachanganya kidogo na asali. Sasa utautia huo unga katika kiganja chako cha mkono wa kushoto, alafu utaweka asali tone 3, utaweka katika ule unga, alafu utanuia katika mdomo, yani sogeza kiganja chako cha mkono karibu na mdomo. Sema kama asali ilivyo tamu, nataka mwanaume wangu anipende, nataka mwanaume wangu aning'ang'anie, nataka mwanaume wangu asimuwaze mtu mwingine yoyote. Utamu atakao upata kwangu siku ya leo asiupate sehemu nyingine yoyote. Lakini pia kama wewe ni mwanaume utanuia hivyo hivyo, nataka mwanamke wangu mimi anione mimi ndo mwanaume pekee, si mwanaume mwingine yoyote yule, anipende, anijali, anifanyeje. Limbwata hili linahusisha zaidi mapenzi, halihusishi zaidi mambo ya kutaka pesa, mambo ya kutaka mwanaume akuonge kitu gani. Linahusisha zaidi mapenzi, yani mwanaume wako anapoenda kukutana na mwanamke mwingine au mwanamke wako anapoenda kukutana na mwanaume mwingine, basi ladha ya mapenzi anayoipata huko iwe tofauti na ya kwako.
Yaani utamu anaopata huko usiwe na utofauti, asikuzidie wewe, yani wewe uwe ni mtamu zaidi. Kwa hiyo unapomfanyia mwanaume ama mwanamke limbwata hili, sehemu yoyote ile katika mapenzi hawezi kufurahia kama anavyofurahia kwako, lakini kamwe hawezi kutoka nje ya mahusiano yenu. Yaani atakupenda wewe, lakini utakavyonuia ndivyo utakavyopata majibu mazuri. Sasa baada ya kufanya hivyo, kwa wewe mwanamke utapaka sehemu ya nje ya uke wako, na kwa wewe mwanaume utapaka sehemu ya kichwa cha uume wako vizuri, kwa sababu haina ukali wowote, haiwashi, haifanyiji, kwa hiyo haiwezi kuleta madhara. Ni tofauti na kupaka kitunguu saumu ama tangawizi. Kwa hiyo hii ni kwa asali, ni tamu na haina madhara yoyote ile. Lakini utakuwa umeshachanganya na unga wa toto la ndizi. Sasa sharti la kwanza, yatakiwa wewe kwenda kuingiliana na mwenza wako siku hiyo wakati umepaka dawa hii. Hakikisha umekwenda kuingiliana na mwenza wako vizuri kabisa, na ukipaka dawa hii usinawe wala usipake kitu chochote kile kama manukato makali, kwa sababu unapopaka manukato makali unafukuza nguvu ya dawa hii. Kwa hiyo utaoga tu vizuri, na kama ukiweza tafuta mafuta ya nazi ya kawaida, jipake mafuta ya nazi mwili mzima ukiwa umetumia dawa hii, alafu uende ukakutane na mwenza wako. Yaani mwenza wako atakufurahia na wewe pia utamfurahia, lakini pia inafanya kunakuwa na nguvu kubwa ya mapenzi kati yenu. Kila mmoja wenu anahisi anapata raha na utamu tofauti na siku zote kwa mwenzie. Lakini jambo lingine linakuwa ni limbwata la kumfanya yeye akupende zaidi, akung'ang'anie wewe katika mahusiano. Yaani akufanye wewe ujione wa tofauti. Na halihusishi jambo lingine tena kama nilivyosema zaidi ya mapenzi. Cha muhimu nuia vitu vyako katika mapenzi. Yaani mwenza wako akujali wewe, akupende wewe. Kuna mtu mwingine anapokuwa na mwenza wake basi ni vigumu mwenza wake kumtafuta hata katika simu mara kwa mara. Yeye ndo anakuwa mtu wa kumsumbua mara kwa mara. Kwa hiyo unapofanya limbwata hili na ukanuia mambo yako, basi utaona maajabu mazuri, kwa sababu atakuwa anakutafuta muda wote, atakuwa na wivu mkubwa na wewe. Kwa wewe ambaye mpenzi wako hana wivu, kuna wapenzi wengine hawana wivu kabisa mpaka unajihisi kama haupendi, lakini hiyo ni hali ambayo inatokea. Sasa limbwata hili ukilifanya linafanya mpenzi akupende, akugande na awe na wivu na wewe. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kama utakuwa na swali lolote, usisite kuandika hapo chini, uliza, lakini pia acha maoni, ushauri, usisahau pia kulike sehemu ya Dorigumba kama hivi kama utakuwa umependezwa na somo langu, na nikukaribishe tena katika mafunzo yangu mazuri. Na kama utakuwa ni mgeni, basi hakikisha una subscribe hapo sehemu inaandikwa subscribe. Pia usiache kushika alama ya kengele kuweza kupata mafunzo mengine yajayo. Bye.